Naitwa Apostle Johannes John. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikufundishe funguo 10 za kukusaidia kuachilia vipawa, nguvu na uwezo ambao Mungu ameweka ndani yako. Funguo 10 hizi zitumie, zitakusaidia. Ufunguo wa kwanza kabisa wa kuweza kuachilia nguvu, vipawa, uwezo, karama na maono ambayo Mungu ameweka ndani yako, jua muumba wako au chanzo cha uwepo wako ni kipi. Kuna watu leo tunaishi maisha lakini hatujui Yesu Kristo ni nani, hatumjui Roho Mtakatifu ni nani, hatumjui Baba yetu muumba wa mbingu na nchi ni nani. Kwa hiyo bila kumjua muumba wako huwezi ukajua umetoka wapi na hauwezi ukatimiza chochote. Ndio maana unashangaa watu tunaanzisha biashara zinafeli, maisha yetu yanakuwa hayaeleweki, hatuna hekima ya Mungu. Ni kwa sababu hatumtambui muumba, tumemwasi, tumempinga, tumemkataa na mwisho wa mwisho tunaangamia. Kitu cha pili, jua wewe kama bidhaa ulizounda vipi katika kufanya kazi. Unachotakiwa kujua ni kwamba wewe ni bidhaa ambayo umeundwa, kwa sababu mbele ya Mungu, ina maana wewe ni mwanadamu ambaye ni kazi ya mikono ya Mungu. Kwa hiyo ni bidhaa ambayo umetengenezwa, ni bidhaa ambayo ipo sokoni. Sasa ili uweze kupata matokeo, lazima ujue wewe ulitengenezwa kwa kusudi gani. Wewe ni bidhaa ambayo inalenga kufanya nini. Na njia pekee ya kukusaidia ni kutembea katika imani, kutembea katika upendo. Kwa sababu upendo ni mafuta ya kukukimbiza, kukupa nguvu, kukufungulia malango. Lakini imani ni kukupa uhakika. Lakini kitu cha tatu, lazima ujue kusudi lako. Kila bidhaa iliyotengenezwa hapa duniani ina kusudi maalum. Lazima kuna vitu vitatu vizungumzie na uvizingatie. Kuna purpose inaleta wajibu au responsibility, lakini mwisho wa mwisho inaleta au ina demand potential. Kwamba nikiwa na maana gani? Ukiwa na kusudi inakupeleka uwe na jukumu. Kisha kuwa na jukumu, ina maana itakufanya uhitaji kuongeza uwezo wako. Lakini kitu cha nne, lazima uelewe rasilimali zako ni zipi. Ili ufanikishe kile ulichonacho unahitaji mambo gani? Kiafya, kimwili, kihisia, kiroho. Hivyo vitu vitakuweza kukufaa ili upige hatua. Lakini kitu cha tano, lazima uwe na mazingira sahihi. Mazingira sahihi ni kitu gani kinazungumziwa? Mazingira ni sehemu unakofanyia kazi, vitu vinavyokuzunguka. Kwa hiyo watu wengi kwa sababu ya mazingira yaliyopita, wengi tunaumia, wengi tumechoka, wengi tumekata tamaa, wengi hatusongi mbele. Unachotakiwa ni kuanza kuandaa mazingira rafiki. Ni biashara unataka kufanya, ni kazi, ni huduma. Hakikisha mazingira unayoyategemeza au unayotengeneza yanaendana na kile unachokifanya. Sita, lazima ufanyie kazi uwezo wako. Uwezo ni kitu ambacho asilimia kubwa kiko dormant ndani ya maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo tunapoongeza jukumu la kutaka kufanya, kujituma, ina maana tunaanza kufanyia kazi ule uwezo ulioko ndani yetu. Cha saba, anza uwezo wako, anza kufuatilia na kunoa na kufanya uwezo wako uanze kufanya kazi. Nikiwa na maana gani? Anza kusoma vitabu, anza kufuatilia, kuwa na imani, anza kuwa jasiri, anza kutembea katika uhakika. Kwa sababu ili ujasiri, I mean ili uwezo wako wa ndani uweze kukuletea faida, lazima utengeneze imani, ujasiri, kujiamini. Usijilinganishe na watu wengine, tengeneza kuwa mtu mwenye maono na malengo yako. Saba, nane na mwisho, linda uwezo wako. Linda uwezo wako. How to guide your vision and dreams. Kwanza hakikisha usiwaze mambo mabaya, usikatishwe tamaa, usigairishe mambo, usiwe ni mtu wa kukubali kushindwa, kukubali mawazo ya watu wengine, lakini pia kujipinga mwenyewe na kujiona haufai, lakini pia kuwa tayari kujibishia. Kuna watu wengi leo hawapati matokeo, hawawi nyota, Hawabadili historia za maisha yao na hawajapiga hatua, ni kwa sababu walifanya wrong choice na maisha yao sasa yanawaumiza. Mimi naitwa Apostle na kuombea kwa Mungu dakika hii, kila roho, kila mikono isiyofaa inayolenga kutafuna maisha yako na mafanikio yako iondoke. Maisha yako leo, anza kuamini kwamba funguo hizi saba ukianza kuzifanyia kazi, maisha yako yataanza kuwa ya thamani. Utagundua kile ambacho Mungu ameweka ndani yako na kitaanza kujidhihirisha wazi wazi. I love you. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.